Oparesheni ya kubomoa majengo yaliyokuwa yamejengwa kwenye maeneo ya wazi, barabara na kwa wale waliojenga kwa nguvu maeneo ya watu wengine imeendelea leo jijini Dar es Salaam na kuwaacha watu wengi wakiwa kwenye simanzi. Oparesheni hiyo leo imevunja zaidi ya nyumba 8 na kanisa moja la Anglican linalosadikiwa kuwa na idadi ya waumini 150. Wakizungumza na Mwananchi Digital, wahanga wa oparesheni hiyo wanasema:
Mimi naitwa Rehema Sudi, naishi hapa Kisanga B Wazo. Nina familia yangu, yule pale mtoto wangu anaitwa Gifti na mwanangu wa kiume anaitwa Sudi na wajukuu zangu watatu. Sikuwa na taarifa ya aina yoyote kwamba watakuja kuvunja. Nimeamka asubuhi najiandaa na mambo yangu, nikaona watu wa ardhi wamefika na wengine wamechanganyikana, sielewi, na usalama wa taifa wakawa wamekuja. Kufika hapo wakanambia, mama wewe ndio unakaa hapa? Nikamwambia ndio. Wakanambia basi toa vyombo vyako nje, tunataka tuvunje. Sasa mimi nikashangaa, mvunje? Mbona mimi sina taarifa aina yoyote? Je, msinge nikuta? Wakanambia inabidi utoe vyombo. Basi nikatoa vyombo huku natetemeka, pressure imenipanda. Nikatoa tu vyombo hivyo hivyo, nitafanyaje? Kitanda kile pale kikawa kimenishinda kutoa. Basi mpaka sasa hivi ndio hivyo, sina sehemu ya kwenda.
Wito wangu ni kwamba inapotokea vitu kama hivi, tunajua kwamba hata kama viko kisheria, lakini ni vizuri zaidi hasa wale wanaokaa sehemu hiyo wakawa wanapata taarifa, kwa sababu kuna wakati mwingine wanakuwa wengine hawakai sehemu hiyo. Saa zingine mtu anaamka alfajiri, ameondoka kwenye mihangaiko yake, anakuta nyumba imeshabomolewa na baadhi ya vitu vinakuwa vimeshaharibika. Kama kanisa hili hapa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimepotea, hasa la nyaraka. Kwa hiyo unakuta kwamba mnaingia hasara kwa kitu ambacho ilikuwa inatakiwa kutolewa taarifa. Angalau hata serikali ya mtaa tunajulishwa ili tuweze kutoa taarifa kwa wale wahusika.
Akielezea kuhusu maeneo ambayo operesheni hiyo imefanyika siku ya leo, mhandisi wa manispaa ya Kinondoni Baraka Mkuya anasema:
Leo ni siku yetu ya pili, kama ambavyo tuliongea juzi kwenye press conference kwamba tutakuwa na siku tatu za kufanya uvunjaji katika maeneo watu waliojenga katika maeneo ya wazi, waliojenga katika maeneo ya barabara na waliofanya uvamizi kwenye viwanja vya watu wengine. Tumeshaondosha jumla ya nyumba 8 ambazo zimejengwa aidha kwenye maeneo ya wazi au kwenye barabara au kwenye maeneo ambayo waliojenga sio maeneo yao.
Peter Edson, Mwananchi Digital.